Mwakilishi wa kike kaunti ya Murang'a Sabina Chege leo amefika mbele ya kamati ya nidhamu ya tume ya uchaguzi nchini kujibu madai aliyotoa kuhusu uhalali wa uchaguzi mkuu uliopita. Kwenye kikao cha leo, juhudi za mawakili wa mbunge huyo kudai kuwa kamati hiyo haina mamlaka ya kusikiliza madai dhidi yake yalitupiliwa mbali. Hassan Mugambi anatueleza zaidi.
Akiwa ameandamana na mawakili wake James Orengo na Otiende Amollo, mwakilishi wa kike katika kaunti ya Murang'a Sabina Chege aliwasili katika makao makuu ya tume ya uchaguzi na mipaka IEBC kukabili madai dhidi yake. Pamoja nao walikuwa na wafuasi wa Chege. Hata hivyo hawakuruhusiwa katika lango kuu la makao ya IEBC.
For today we are only focused
Ndani kikao kiling'oa nanga chini ya uwenyekiti wa Wafula Chebukati, ambapo mawakili wa Chege walikabili mamlaka ya IEBC ya kusikiza kesi hiyo.
Presiding over a trial in which you are the ones who have come with this accusation goes to the very basic, against the very basic tenets of our system of justice.
And the fundamental question there, as I will demonstrate, is Honorable Sabina Chege currently subject to the Electoral Code of Conduct?
Hata hivyo, baada ya kuzamia swala hili, Chebukati alitoa uamuzi kuwa kamati hii ina nguvu za kisheria kusikiza kesi hiyo na kuamuru mbunge huyu kufika mbele yake akiwa amejihami na maelezo juma lijalo.
that the preliminary objection raised by counsel for the respondent on 15th February 2022 is hereby dismissed, and two, this matter shall proceed.
Mbunge huyu anadaiwa kutilia doa uchaguzi wa mwaka 2017 katika jukwaa la kampeni juma lililopita huko Vihiga alipotoa matamshi ambayo huenda yalidadisiwa kumaanisha kuwa chama cha Jubilee kilihusika kwenye wizi wa kura. Viongozi wakajitosa ulingoni kushutumu tume hiyo kumchukulia hatua Sabina.
So I was there with Sabina, and Sabina did not say anything that amount to the allegations which are being now levied against her.
To advise Chebukati that there are other important things, important and urgent things that you should be doing now. You should be preparing for elections, the general elections. But these are side shows.
Sabina anatarajiwa kujiwasilisha mbele ya kamati hii juma lijalo, ambapo kesi dhidi yake itang'oa nanga. Upande wa Sabina umeiomba kamati hiyo kuwakabidhi kanda wanayotumia kutoa madai dhidi yake, ukisema kuwa unahitaji ushahidi wa IEBC ili kujiandaa na utetezi wa Chege. Baada ya juhudi za mawakili wake kusitisha kikao cha leo kufeli, sasa kanda hiyo itajadiliwa zaidi Jumanne ijayo na hatua maridhawa kuchukuliwa. Hassan Mugambi, Citizen Nipashe.